Naam. Hii leo katika sehemu ya Vijimambo, mpendwa msikilizaji, kuna tabia moja ambayo ningependa tuweze kuangazia. Na ikiwa ni siku ya TBT, niruhusu tuweze kutafakari pamoja hivi. Wakati fulani pale nyuma, wakati sikuwa na kazi na hustle hivyo, na si kama semi hustler kama hustler, naongea kuhusu kutafuta tafuta angalau pate lishe la kila siku. Nikutana na jamaa fulani ambaye ana hela, alikuwa na drive by then miaka hizo, na miaka hizo kidrive ulikuwa wewe ni mzito bana. Kwa hivyo akanipatia jukumu fulani nimfanyie, si bure, nikamfanyia jukumu fulani. Na baada ya kumfanyia jukumu hilo, nilipokuja anipatie kile ambacho afaa nipatie. Of course nilitarajia, maana nifanya kazi, angalau nipe hela mzuri, naweza kapata fare nayo na kadhalika. Jamaa akatoa kwa mfuko hundi la pesa. Hundi la pesa hivi kwa koti hapa kando, akatoa hundi la pesa. Akaangalia katikati pale, akatafuta kanoti ka 50 ambako kamechapa, karibu kanoti ka 50 kenye kalikuwa kamechapa pale, akachomoa. Na hiyo ndiyo alinipatia, na ako na hundi la pesa. Na amenipatia kazi nimemfanyia kiroho safi. Si kumchaji, nikamwambia itakuwa hivi na hivi, na ni kazi ambayo najua ilikuwa inahitajika nilipwe zaidi ya 200, lakini ndio huyo akanipatia 50 bob. Akasema hizi zingine ziko na kazi, na ako na hundi la pesa. Akatoka hivi akanibeba kwa gari lake kidogo tu kutoka pahali ambapo tulikuwa kusonga penye nitapata matatu. Na tukienda hivi akapatana na soja akitoka pahali ambapo alikuwa amepark gari. Kupatana na soja, soja anamwambia habari mkubwa yeye. Akamwambia wewe una bla bla. Akamuuliza uliza maswali. Na ni kama anataka kupatia kitu, akatoa pesa kwa mfuko. Alafu akasema ziko na kazi. Na sasa hizi ni kama anataka kupatia soja pesa. Anamuuliza uko na fare jioni? Hapana. Alafu anatoa pesa, alafu anarudisha. Tabia gani? Huo ni uchoyo ambao umewekwa katika level nyingine. Please, tuwe watu wa kusaidiana. Waache hivyo. Leo ni mimi, kesho ni wewe. Ama leo ni wewe, kesho ni mimi. Kwa hivyo mbona nikuringie? Tafadhali, huo ni uchoyo wa aina gani? Kama hutaki kumpatia tu, mbona unamuonyesha una pesa? Si ukache mwambie tu sina, ama kwa leo sitaweza. Kuliko kuanza kufika mahali unafika mahali unaonyeshana kwamba niko na pesa lakini sikupatii. Surely? Na sasa unaonyesha mtu ambaye ako very much in need. Kiburi cha aina gani hiki? Uchoyo wa aina gani huu? Tabia chwara zaidi. Kama umpatii, please usimuonyeshe, achana nayo. Ni zako na hata chukua by force. Na una haki ya kumpatia ama kumnyima. Kwa hivyo kama wewe ni mmoja wao, achana na hiyo tabia ya uchoyo, tabia chwara. Anyway, make sure umesubscribe pale kwenye hii channel, enda tafuta Victor Mandala, Vijimambo, alafu uchoyo. Kama ya leo ni uchoyo. Alafu make sure umesubscribe pale. Yaani ukishafungua video mojawapo, chini ya video ukienda tu kwa YouTube search Victor Mandala Vijimambo, uchoyo, alafu chini ya video hii kuna neno subscribe, make sure umesubscribe pale. Na ukisha subscribe unaweza ambiwa sign in kama Gmail account yako haiko active, ukisign in, sign in na Gmail account yako. Alafu baada ya pale kando yake kuna alama ya kengele, notification bell. Click hiyo ndio kuwe notified every other time tunapoweka mambo kama haya kwenye YouTube. God bless you, subscribe, click notification bell, then share. Na kama una hiyo tabia, achana nayo. Huyu hapa ni Victor Mandala, sehemu imekuwa ni ya Vijimambo.